Na yeye ndiye anayefanya, ndiye anayebadilisha moyo wake. Usijihesabie haki ukasema mimi ni mtoaji. Haya ni maombi atakayokuvusha, ni maombi atakayokupeleka hatua nyingine. Hautakuwa mhitaji tena, utajitosheleza. Kuna namna Mungu atainua maisha yako, kuna namna Mungu atakuwezesha kwenye kipato. Maada umekubali na kutii, Mungu atakuwezesha. Mungu atainua tena kipato chako, Mungu atainua tena biashara yako. Hiyo mikono iliyoshikwa itaenda kuleta matokeo, itaenda kuleta baraka, itaenda kuleta mafanikio kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Hata kama fedha ulikuwa unashika inapotea, haitapotea tena kwa jina la Yesu hai. Ninaamuru baraka kutoka mbinguni zije kwako sasa, zikakupe uwezesho wa kusaidia wengine, saidia yatima, saidia wajane, saidia wasiojiweza, saidia wale ambao unaona kwako ni wahitaji. Nguvu ya Mungu ije kwako, nguvu ya Mungu ije kwako. Yesu alishuka akaondoa maskini, akaweka utajiri. Yesu alishuka akaja kwetu kwa njia ya kutoa. Mungu alitoa mwanawe pekee ili sisi tukombolewe. Unavyotoa watu wanafarijika, unavyotoa yale mahitaji ya watu yanatimizwa kwao. Wacha Roho ya Bwana hiyo ije juu yako sasa kwa jina la Yesu, ikushukie hapo ulipo, ikushukie hiyo roho ya Kristo ya kutoa, ya kusaidia ije kwako. Mungu atajaza hilo vikapu, hilo pipa halitapungua kwa jina la Yesu. Hii ni sauti ya Bwana, hii ni neno la Mungu. Wacha lishuke kwako, wacha litembee kwako kwa jina la Yesu, wacha lishuke kwako, likakubadilishe, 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 likakubadilishe. Waanze kuona matokeo, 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 waanze kuona matokeo kwa jina la Yesu hai. Kuna uwezesho Mungu.